Ya, asante sana watazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Ukuu wa Mwaafrika. Leo tuko tena na Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe kwa ajili ya kukusogezea taarifa nzuri kabisa ambayo tumeisikia huko duniani kwamba kunani. Mwalimu, karibu sana.
We, ni taarifa nzuri gani hiyo?
Hii ni taarifa ni nzuri kwa ajili ya biashara za watu, lakini pia ni mbaya kwa ajili ya maisha ya watu.
Ehe, ehe. Mhm,
Tunasikia kwamba kule West Bank kumewaka moto, kule West Bank kumekucha, kule West Bank kumechangamka.
mhm.
Ni kitu gani hasa kinaendelea kule na ni kina nani hawa wanayofanya haya?
Kama nilivyokuambia kuwa Myahudi pale anapumulia mashine.
Aha.
Anapumulia mashine kwa sababu maana kuna Palestina yenyewe, kuna hiyo West Bank, kuna Yemeni, kuna Lebanoni, kuna Irani yuko pale, lakini kuna Jordan pia, umeona, na mataifa kama 8 hivi. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ni katika ule ule mwendelezo wa kile ambacho Netanyahu alikuwa amekianzisha na hawa wanane wanaoitwa hawa wazee wa Gaza. Sasa wazee wa Gaza wako kila mahali. Wazee wa Gaza wako sasa, inaonekana wakati huyu Myahudi akiwa anajipanga kwa ajili ya kile kinachoendelea kule Lebanon, maana ukiacha Gaza huku ndo anachezea kichapo sio kawaida. Kwa hiyo ukiachilia hicho mbali, wakati anaendelea kujipanga kuhusiana na Lebanon, West Bank na kwenyewe kunaonekana kumetokea tena watu wanamtaka nini, yani kama wanataka kichwa cha Netanyahu.
Yeah. Wanakitaka.
Kama wanakitaka kichwa cha nani? Cha Netanyahu.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu zile zile kwa sababu Netanyahu anaonekana yule ni muuaji kwa mauaji yanayoendelea ndugu zao kule wapi?
Yeah.
Kule Gaza. Kwa sababu ukanda huo wote si ni Waarabu wale, na wale Waarabu ndivyo hivyo.
Yeah.
Sawa, pamoja na kuwa mataifa mengine haya wao wamekubali kuwa ni kama vibaraka wa magharibi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hii situation ambayo wanasema imetokea hapo West Bank, Netanyahu ni kama alikuwa anaikwepa, ni kama anataka kuwatupia umoja wa nini? Umoja wa Kiarabu. Lakini kuna issue moja pia, ukumbuke kuwa Wapalestina walikuwa wanafanya kazi nchini wapi? Israeli. Na wale Wapalestina baada ya lile tukio la tarehe 7 mwezi wa 10 wakaambiwa wasiingie kule, lakini naaminika kuwa mafao yao hawakufanyaje?
Hawakulipwa.
Hawakulipwa.
Yeah.
Ndio huyu rais wa umoja wa nchi za Kiarabu amemwambia Netanyahu awalipe. Sasa kule utawalipa na nini wakati Israeli yenyewe ndio iko kwenye vita hiyo? Umeona, na uchumi wenyewe lazima ushuke, maana mnapopigana vita lazima uchumi ushuke. Ndio maana mwanzo tukawa tunasema kungekuwa na njia rahisi za kuweza kuongea, Netanyahu angeweza kukaa chini na wazee wa Gaza, kwa sababu kuna vitu ambavyo wazee wa Gaza walikuwa wanavihitaji, ndivyo hivyo ambavyo vimefanya nini, vimekosekana. Ndio maana unaona wanakuwa ni wakali.
Mimi nilijua hii story itakuwa ni nzuri, kumbe ni mbaya kiasi hiki.
Ndio maana yake.
Ya, lakini sasa hapo West Bank kumekucha, huko Jordan wapi? Tumeona kuna mataifa kama 8 hapo tayari yanataka kichwa cha Netanyahu. Hivi huyu jamaa atatoboa kweli hivi? Mimi unajua mimi sioni mwelekeo wake sasa. Labda yule Mungu wa Israeli sasa aje afanye hapo mambo.
Aingilie kati. Lakini sasa Mungu wa Israeli na yeye ni Mungu aliyeagiza kuwa usiue.
Aingilie kati.
Umeelewa? Huyo Mungu wa Israeli ambaye sisi tunamwabudu huyo Mungu, lakini wenzetu kwa bahati mbaya sana wao wamemkataa. Ambao ndivyo hivyo, ndi kweli Mungu amechagua taifa la Israeli kuwa ndio atapitia pale na wokovu wake ameupitishia pale. Yani hapa tunaongelea kuhusiana na nani? Na Yesu Kristo.
Yesu.
Lakini kwa bahati mbaya wenzetu wamekataa ule wokovu, wenzetu hawataki ule wokovu. Sasa swali, je, huyu Mungu wa Israeli atawasaidia? Ndo mambo ambayo nakumbuka kuna bwana mmoja alikuwa ni former ni former chief Mossad wa Mossad kule nchini Israeli. Alikuwaga ni mkuu wa Mossad, lile shirika la ujasusi la Israeli. Unakumbuka alichokuwa anaongea, anaitwa Yatomu huyu bwana. Alikuwa anaongea anasema, je, Mungu wa Musa na Haruni ametuacha? Kwa sababu akawa anashangaa inakuwaje RPG inaweza ikalipua kifaru ambacho kifaru hiki ndio fahari ya Tel Aviv. Vile vifaru vinaitwa Merkava, ndio fahari ya Tel Aviv kwa sababu vimetengenezewa pale.
Kwa gharama ya dola milioni 170, alafu kile kifaru kinalipuliwa na RPG, ambayo RPG yenyewe imewekwa silaha kule mbele, imewekwa hilo bomu kule mbele dogo tu ambalo gharama yake halizidi dola 200, ambalo nilikuambia hapa kuwa hawa wazee wa Gaza wameenda wamelifanyia modification, maana yale yalikuwa ni makombora yalikuwa yanatumiwa na Umoja wa Kisovieti zamani hizo, lakini wao wamelimodify, na yale yalikuwa makombora kwa ajili ya kuharibu magari ya kijeshi, lakini wao wameyamodify yamekuwa ni makombora ya kupigia nini, kupigia vifaru, kwa sababu vifaru ni hatari kwenye nini, kwenye vita.
Vifaa.
Kwa hiyo maanake tunaweza tukasema sijui ni Mungu amewaacha au ni nini.
Sasa mimi nataka nikuulize swali la kizushi, na wewe ni mwalimu wa neno la Mungu, nadhani unaweza ukanielewa.
Ehe.
Kwenye historia ya Biblia, hawa wana wa Israeli, hawa taifa la Israeli, tunaona kwamba pale ambapo walikuwa wanamwacha Mungu na kufata njia zao mbaya, walikuwa wanainuliwa vita na wanapigwa. Sawa? Lakini tunaona kabisa kwamba hili taifa la Israeli sasa hivi ambao tunasema taifa la Israeli, limeacha zile kanuni za kimungu, limeacha sheria za kimungu, na sasa hivi limeingia kwenye migogoro mikubwa ya kivita na tunaona kwamba linapigwa sana.
Yes.
Je, ni vile ambavyo Mungu aliwaambia kwamba mkiniacha tawatandika kulingana na historia Biblia inavyokwenda, au ni vipi?
Kwanza uelewe kitu kimoja, hawa ni Wayahudi ambao sio Wayahudi wale wa kwenye Biblia, kwa sababu hawa wanaaminika kuwa ni kabila la 13, ni nje ya yale makabila 12 ambayo yanatokana na mzee nani?
Yeah. Yeah.
Mzee Yakobo, ambaye baadaye alibadilishiwa jina akaitwa Israeli. Kwao ni nje ya hawa ni watu wametokea wapi? Wametokea Ulaya. Bwana niko nikiongea hivi mwingine anaweza akawa anapinga au anaweza akawa anabisha, lakini nikuambie kitu kimoja, kuna vitu viwili tofauti. Yani kuna tofauti kubwa kati ya Zionism wa Zayuni na Judaism, ile dini ya Yuda. I mean, yes, Judaism, si unajua Judaism religion, kwa sababu hawa walioko pale sasa hivi hawa ni watu wa nini?
Yeah. Yeah.
Ni Zionism. Na Zionism, mwanzo wa Zionism ilikuwa ni miaka 1896 baada ya bwana mmoja alikuwa anaitwa Theodor Herzl. Theodor Herzl alikuwa yuko kule Austria Hungary. Anadai kuwa mama ni Muaustria Hungary, baba ni Myahudi. Akaona Wayahudi wanavyoteseka kule wapi? Kule Ulaya.
Ulaya.
Kwao akaamua kutafuta na akaandika insha ese, akaandika ese ndefu sana, akauandikia Umoja wa Mataifa kipindi hicho, kuwaambia kuwa tunahitaji turudi wapi? Turudi kwetu nyumbani.
Nyumbani. Yeah.
Na kwenu nyumbani ni wapi? Wakasema kwao ni Palestina, pale ndio nyumbani kwao.
Palestina.
Akasema tunahitaji kurudi katika nchi ya ahadi ambayo Mungu ametuahidi ili tuende kukaa. Umeelewa?
Yeah.
Lakini kumbuka sasa, kwa imani ukijaribu kumtafuta Theodor Herzl alikuwa ni mpagani. Sasa ni Mungu gani huyu ambaye Theodor Herzl anamuongelea, ambaye ameahidi kwenye nchi ya ahadi waende wakakae, wakati Theodor Herzl yeye alikuwa ni mpagani?
Mpagani.
Kwa unagundua hapa kuna mambo chini ya nini, chini ya pazia. Kwa Myahudi huyu leo anayepigana pale sio Myahudi yule wa zamani, kwa sababu yule Myahudi wa zamani asingeweza anafanya hivyo, kwa sababu tangu miaka yote wamekuwa wakiishi kwa nini? Wamekuwa wakiishi kwa amani. Sasa nikirudi kwa swala la pili, upande wa pili sasa kuwajibu kama wapendwa, tutasema basi ndio hivyo, kwa sababu wamemwacha Mungu ndio maana wanapigwa, kwa sababu ushoga wao, usagaji wao, kubadili jinsia wao, kuua wao, kila kitu kibaya wao, na wamechukua tamaduni zote za Ulaya, mataifa haya ya Ulaya, kwa sababu mataifa ya Ulaya unaona kabisa mpaka wanakuja huku kwetu Afrika wanatuambia kuwa mkitaka nyinyi tuwape msaada lazima mkubaliane na demokrasia, na demokrasia ni haki za binadamu, na haki za binadamu ni ushoga na usagaji. Hizi tamaduni zote unazikuta pale Israeli.
Alafu kuoa wake wawili ni dhambi.
Kuoa wake wawili dhambi, lakini ushoga na usagaji haki za binadamu. Umeelewa?
Sasa mwalimu, tukirudi kwenye hili vuguvugu la huko West Bank, jitihada zao za kuchukua kichwa cha huyu waziri mkuu wa Israeli zimefikia wapi?
Wana hawawezi by the way, kwa sababu Israeli ina ulinzi mkali.
Yeah. Yeah.
Na tunaposema kuondoka na kichwa cha Netanyahu sio kabisa kwenda kukikata hivi.
Yeah.
Yani manake Netanyahu aachie ngazi.
Aachie madaraka.
Yes, aachie madaraka, jambo ambalo pia hata Wayahudi wenyewe pia wanamtaka Netanyahu pia aachie madaraka, kwa sababu huyu ndio mwanzo wa nini? Mwanzo wa machafuko yote pale ile Mashariki ya Kati. Sasa wewe nchi ni moja, huku West Benki una maadui, Lebanoni una maadui, Gaza una maadui, uko amini Palestina una maadui, Yemeni una maadui, Jordani una maadui, Syria una maadui, Iraki una maadui, Irani baba la maadui. Yaani haya mataifa yote wewe utabaki huko salama na wewe uko peke yako pale, sawa. Marekani anakusaidia lakini yuko mbali. Marekani huyo huyo kwa unafiki wake ndo ameanza kusema Netanyahu ni kichwa cha panzi, ni kichwa ngumu, haelewi, hafanyi nini. Kwa ndo maana unaona sisi, mimi mwanzo kabisa nilikuwa nasema hapa solution hii sio vita. No, solution ni wakae mezani wayazungumze, kwa sababu kwanza wao ni ndugu kwa mujibu wa maandiko ukiwa unayasoma unaona kabisa hawa ni ndugu, tena ni watoto wa baba huyu mmoja ambaye ni Ibrahim. Kwa nini wapigane? Wanatakiwa wafuate masuala ya kidiplomasia, wakae mezani wayazungumze.
Sasa kuna mtu aliuliza kwamba ni kwa nini Joe Biden anamlaumu sana waziri mkuu wa Israeli, yaani pamoja na yeye kuwa na msupport, lakini sasa hivi ameanza kumlaumu tena na kumuonya vikali. Shida ni nini
Aha, shida ni kuwa Marekani kuna wapiga kura Waislamu kama milioni 3. Wana wale wapiga kura Waislamu, kumbuke wale wanaona kule Gaza wale ni ndugu zao, kinachoendelea kule.
kinachoendelea?
Na hawa maana Waislamu wote ni ndugu duniani, sawa.
Yeah.
Na pale Gaza pana Waislamu na wale Waislamu sio Waislamu hao, ni wale yani watu wanamjua Mungu kweli kweli. Ni watu ambao hawana mambo ya ushoga, hawana mambo ya usagaji, ni watu wamekula tende, ni watu ambao yani wako fiti kwenye vita. Sasa jeshi la Israeli wanapoenda kupambana kule, hawa mashoga wengine wanavalishana pete huko huko jeshini. Yani mwanaume kama mimi hivi na wewe, mmoja wetu hapa, mmoja wetu baby. Sasa umeona ndivyo wanavyofanya kule.
Ah,
Yaani wako jeshini wote ni askari, huyu anamvalisha pete askari mwenzake, mwanaume mwenzake bwabwa.
Ishakuwa bwabwa.
Umeona sasa ni ngumu kwenda kupigana na watu ambao wao wamekaza misuli, yani wanapigana kweli kweli. Sasa Joe Biden kwa nini anamlaumu Netanyahu kwa mauaji yanayoendelea kule? Kwa sababu tunaingia kwenye uchaguzi Marekani, na kama Marekani tunaingia kwenye uchaguzi, sisi ambao hatupendi mauaji Biden hatuwezi tukamchagua. Sisi Waislamu ambao tuko milioni 3 pale Marekani hatuwezi kumchagua. Kwa Joe Biden ana wasiwasi kisiasa.
Yeah.
Umenielewa? Ana wasiwasi kisiasa kuwa zile kura za watu milioni 3 akishazipoteza ndio basi tena.
Swali la mwisho la kizushi. Kati ya Donald Trump, Kim Jong-un na mtakatifu wa vita Papa Paroko Vladimir Putin, kati ya hawa watatu ni nani anaweza akazungumza na waziri mkuu wa Israeli kumaliza hii migogoro na wakaelewana?
Vladimir Putin. Kwa Marekani ni nani huyu Trump, kwa sababu yeye ndo hata hivyo ndo mtu wa kwanza, rais wa kwanza kutambua Jerusalem kama mji mkuu wa nini?
Trump. Yeah.
Mji mkuu wa Israeli.
Israel.
Kwa sababu Jerusalem pia inaliliwa. Palestina wanataka uwe mji mkuu wao na Israeli pia wanataka uwe ni mji mkuu wao.
Yeah. Yeah.
Sasa Netanyahu amekuwa akimlaumu Putin. Amesema Putin hamuelewi. Putin amekaa kimya. Kwa Putin mbele ya Netanyahu anaonekana ni mnafiki. Umeelewa? Kwa sababu pia Putin kwa upande mwingine anawasapoti nani?
Hamas.
Hamas. Kwa nini anawasapoti? Kwa sababu anamtafutia nani?
Sijui.
Anamtafutia Marekani kumwangusha kiuchumi.
Ah.
Ndio maana, kwa sababu Marekani yuko pale, yuko bize kumsapoti Myahudi, ndio maana Putin naye anaweka nguvu kule.
Kwa huko unanyata unanyatiwa.
Filimanyata lazima unyatiwe. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana yake.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni kwa sababu ya Biden anamlaumu nani? Netanyahu kwa sababu za kisiasa. Biden atakosa kura kwa sababu watu milioni 3 sio mchezo. Kwa Waislamu wote walioko Marekani wanamuona Biden na yeye ni mtu ambaye ni sijui tusemeje.
Mimi na swali jingine la kizushi tena. Kati ya hii mifumo ya siasa, hii siasa ya dictator leadership pamoja na hii siasa ya democratic leadership, ni ipi ambayo inawafaa wananchi, ipi inafaa kwa taifa, au ni ipi ambayo inawaumiza sana wananchi? Yeah.
Inayowaumiza sana wananchi ni demokrasia, kwa sababu what is democracy?
Kwa nini?
Tunaambiwa by the people of the people, sijui nini na nini. Na hii demokrasia tumeletewa Afrika kama kiini macho, umeelewa? Kwa sababu huku tunachagua marais, lakini controller ni wao wanao control.
Yeah.
Ndio maana rais tu akichaguliwa utamuona Bill Gates amekuja, rais tu akichaguliwa utamuona waziri mkuu yule alikuwa waziri mkuu yule jambazi yule nani wa Uingereza, Tony Blair.
Tony Blair.
Maana Tony Blair na Bush wale majambazi wote wangetakiwa kushtakiwa kwenye mahakama ya nini ya ICC kwa uhaini waliokuwa wameufanya Iraki, kuua watu wasiokuwa na hatia na kumuua nani?
Mwanyamela. ICC. Iraki.
Kumuua Saddam Hussein.
Saddam Hussein.
Sawa. Kwa hiyo utawaona wale wote wanakuja, utaona makamu wa rais wa Marekani anakuja, utaona NGOs mbalimbali zinakuja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwanza, ukumbuke cheo cha udikteta, udikteta kilikuwa ni cheo, na hiki cheo alianzaga kukitumia Julius Kaisari. Julius Kaisari yule wa Rome. Unaosemaga Biblia za mpeni Kaisari aliyo ya Kaisari, ndio huyo Kaisari sasa wa Rome.
Yeah. Yeah.
Umeona, yule ndo alianzaga kuitwa dikteta. Kwa sababu udikteta wanakupa wewe wale wa magharibi kwa sababu ya interest zao wewe umezingilia. Na ndio maana leo hii unaambiwa askofu mkuu ambaye ni Kim Jong Un, yule wanakuambia yule dikteta.
Umezikataa.
Dikteta kwa sababu amekataa kwenda na mifumo yao.
Yeah.
Ndio maana akaitwa dikteta. Yule amekataa kwenda akopi yule World Bank, I mean benki ya dunia.
Yeah.
Hakopi IMF, sawa? Ana mifumo yake anayoendesha nchi. Ndio maana unaona kila siku wanaendelea kuweka propaganda, Korea Kaskazini ni masikini, ni taifa masikini. Masikini gani anatengeneza kombora linatoka nchi moja kwenda nchi nyingine?
Kwenda kwa sekunde chache.
Inaitwa ICBM, Intercontinental Ballistic Missiles. Yaani akilifyatua hapa ni kilomita 7,000 kwenda mpaka, yani ndio maana inaitwa Intercontinental Ballistic Missiles. Masikini gani anaweza kufanya hivyo? Masikini gani anapandisha satellite angani, inapiga picha ikulu ya Marekani, inapiga picha Pentagon, inapiga picha kambi za kijeshi? Ni kwa sababu huyu hajaenda na mifumo yao. Hata Putin wanamuita dikteta kwa sababu hakwenda na mifumo yao. Lakini kwa kumalizia kabisa, ili mimi niondoke hapa, utakumbuka Magufuli pia walikuwa wanamuita ni dikteta kwa sababu Magufuli alikataa kwenda na uongo wao.
Dikteta.
Wameleta corona kaigomea, wakaleta chanjo kaigomea, wamesema wanabeba mchanga kawagomea, wameleta hiki kawagomea, wakasema mikataba yao kapiga chini, wakasema huyu ni nani?
Na mikataba yao kwa
Ni dikteta.
dikteta.
Sasa swali nikuulize, kwa Watanzania ni dikteta?
Hapana.
Mpaka leo na kesho tunamuombea alale salama, tunasema JPM forever.
Tena ikiwezekana Magufuli afufuke. Watanzania, walimwengu wote kwa ujumla, usisahau kusubscribe channel yetu pendwa kabisa ya Ukuu wa Afrika. Asante.